Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa kupata video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania basi unahitaji huduma zangu, basi utaweza kutumiwa kwa njia ya WhatsApp na utaweza kupewa ushauri au video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa. Jipatie Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kukusaidia kwa wewe ambaye una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Yaani inamaanisha kwamba kwa yule ambaye anawahi kufika kileleni kwa mwanaume na pia kwa yule ambaye uume wake unasimama kwa ulegevu na pia kwa yule ambaye anakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa wanawake na wanaume, na pia kwa yule mwanamke ambaye akiingia katika hedhi anakuwa anapata maumivu ya tumbo, unaweza kujipatia na Daima Kileleni Tea itaweza kukusaidia kwa hayo matatizo ambayo utakuwa nayo. Leo nimeweza kusogezea mbinu ya kusimamisha uume masaa 4 kitandani wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mbinu ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kudumu muda mrefu wakati wa kufanya tendo la ndoa zaidi hata masaa 4. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni mbinu gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mkeo aweze kufurahia zaidi na kuonekana au na kuona wewe ni mwanaume ambaye unajua nini maana ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni mbinu gani ambazo unatakiwa kuzifuata wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili uweze kudumu masaa 4 wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Mbinu ya kwanza au hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifuata ni kunywa maji mengi. Na pia kama utakuwa yaani unajali afya yako, basi ni vizuri zaidi uwe unatumia hii Daima Kileleni Tea ili iweze kukusaidia katika swala la kuweza kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kwa kila mmoja akawa na hii ili uweze kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Lakini mbinu ya kwanza kabisa au siri ya kwanza ambayo nakupatia ni kwamba kunywa maji ya kutosha kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi hakikisha umekula chakula nani, umekunywa maji ya kutosha ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uweze kudumu muda mrefu na uweze kudumu masaa 4 wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba maji ni muhimu sana kabla ya kufanya tendo la ndoa kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo unapokunywa maji misuli au damu inakuwa inafanya kazi, kwa hiyo inakuwa na damu inayosafirisha misuli, yani inapeleka moja kwa moja katika misuli ya uume. Kwa hiyo uume utaweza kusimama kwa ukakamavu zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunywa maji mengi wakati unapotaka kufanya tendo la ndoa. Na pia hakikisha umekula na kushiba, kwa sababu ukifanya mapenzi alafu una njaa, basi unaweza kufia kwenye kifua cha mke wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hakikisha umekula chakula cha kutosha wakati unapotaka kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu ambayo inajumuisha katika maji na pia kula chakula cha kutosha. Na pia mbinu ya pili, mwandae mkeo kwa muda mrefu. Hapa wanaume wengi wanakosea sana. Unakuta mwanaume tu akishapapasa tu matiti mwanamke, basi anaingiza uume katika uke wa mwanamke. Fahamu kabisa unakuwa unakosea sana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hakikisha unampapasa mkeo kwa muda mrefu ili aweze kutengeneza pia uteute mwingi katika uchi wake na pia aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kupelekea wewe mwanaume kuweza kudumu masaa 4 mpaka zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapomwandaa mkeo kwa muda mrefu, basi itapelekea kuweza kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, na mkeo ataanza kusema oh, nimechoka, sijui nini. Mwingine atakimbia chumbani kwa sababu ya show itakuwa kali kidogo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapomwandaa muda mrefu mkeo, basi itapelekea kuweza kudumu masaa 4 wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo la tatu au mbinu ya tatu, usikubali mkeo anyonye uume kwa kumung'unya. Tambua Mwanamke anapomung'unya uume huwa inapelekea kuweza kusisimka zaidi katika mishipa ya uume. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea kuweza kukojoa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vema zaidi wakati mwanamke anaponyonya uume basi asimungunye. Kumungunya ni kana kwamba anakuwa anafanya yani kama ananyonya pipi ya kijiti, big boss. Lakini kumbuka usikubali kufanya mwanamke afanye hivi kwa sababu itapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vema zaidi hata kama anatakuwa ananyonya uume wako asimungunye uume ili uweze kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia mbinu nyingine, epuka staili za kubana uume. Kuna baadhi ya staili ambazo zinapelekea uweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unapofanya hizo staili za kubana uume itapelekea uweze kukojoa kwa haraka zaidi na mwisho wa siku uweze kudumu muda mrefu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Mfano staili ambazo zinabana uume ni staili mojawapo ni mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma ni mojawapo ya staili ambayo inaweza kupelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kabla ya kufika masaa 4. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na baadhi ya staili ambazo unaona kabisa zinabana uume. Na pia jambo lingine, badilisha staili unapohisi kutaka kukojoa. Kuna wakati unapokuwa unafanya mapenzi au tendo la ndoa, basi huwa kuna wakati ambao unataka kukojoa, unahisi la zaidi. Kwa hiyo unapohisi hiyo la zaidi, basi ni vizuri zaidi kubadilisha staili ili usiweze kukojoa kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unaweza kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unafanya mapenzi au tendo la ndoa, alafu unapokuwa unaepuka kuhisi kutaka kukojoa, unabadilisha staili. Na pia mbinu nyingine ni kwamba papasa korodani. Papasa korodani. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, mwanamke anakatikia sijui mauno sielewi, lakini ni vizuri zaidi mkono wako au mke wako akawa anakupapasa korodani. Hali hiyo huwa inapelekea kuweza kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii pia ni njia au ni mbinu mojawapo stahiki ya kuweza kufahamu kwamba mwanamke utaweza kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu ambazo inaweza kukupatia za kuweza kusimamisha uume masaa 4 wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Na pia kama una ushauri zaidi au maoni zaidi, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba hii ambayo inaonekana hapo juu. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.